Simba tatizo ni hili: umakini kwenye safu ya kiungo, ulinzi na kipa ndani ya Simba. Umakini kwenye safu ya kiungo, ulinzi na kipa ndani ya Simba ni tatizo kwa timu hiyo ndani ya mechi 5 mfululizo ilizocheza, huku ikiruhusu mabao 6, huku ile ya ushambuliaji ikitupia mabao 9 ndani ya dakika 450 sawa na mechi 5. Ukuta wa Simba unatunguliwa bao moja kila baada ya dakika 75, huku safu ya ushambuliaji ikiwa hatari kila baada ya dakika 50 inafunga. Mara ya mwisho Simba kupata clean sheet ilikuwa Septemba 21 mwaka 2023, ubao uwanja wa Uhuru uliposoma Simba mabao 3 Coastal Union 0 katika mchezo wa ligi. Ngoma ilikuwa nzito Oktoba mosi, Simba 1 Power Dynamos 1, uwanja Azam Complex. Katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika, safu ya ulinzi ikiongozwa na Che Malone ilishindwa kufanya maamuzi ya haraka kupora mpira. Mpigaji Andy Boyle alimtungua Ayubu Lagredi dakika 15 akiwa nje ya 18. Oktoba 5 mwaka 2023, ubao uwanja Sokoine uliposoma Tanzania Prison 1 Simba 3. Katika harakati za kuokoa mpira, Che Malone alimchezea faulo nyota Tanzania Prison. Pigo la faulo lilikuwa kwa Edwin Balua aliyemtungua ALLY Salim akiwa nje ya 18 dakika 11. Oktoba 8 Singida Fountain Gate 1 Simba 2 uwanja Liti. Katika mchezo huo kipa Salim kwenye harakati za kuokoa hatari aliutema mpira ndani ya 18. Deus Kaseke hakuwa na ajizi, aliujaza kimiani dakika 52. Oktoba 20 Simba mabao 2 Al Ahly 2, mchezo wa robo finali Africa Football League uwanja Mkapa, bao la kwanza dakika 45, wakati Simba akiwa kwenye umiliki eneo la kiungo walipoteza mpira uliokutana na nyota wa Al Ahly. Pasi ilipokutana na Red Silm alimtungua ALLY Salim. Bao la pili lilifungwa kutokana na pigo la faulu iliyopigwa na nyota wa Al Ahly ilipowapita mabeki wa Simba. Kipa ALLY Salim alitema mpira ndani ya 18 katika harakati za kuokoa kutana na mtupiaji Mahamudi Karaba dakika 62. Oktoba 24 Al Ahly 1 Simba 1, robo fainali ya pili uwanja wa Taifa Cairo, Simba akiwa ametoka kufunga bao kupitia kwa Sadio Kanoute dakika 69. Furaha yao ilidumu kwa dakika 7 tu. Karaba alimtungua Salim dakika 76 kwa kutumia makosa ya mabeki wa kati ambao alikuwa anaamini yupo kwenye mtego wa kuotea.